Kwa upande wa kanda ya kusini ndiko mahali ambapo nimeona mbuzi aina ya boa wamewapandisha na Newala, wametoka wazuri. Kuna mwingine ni mwekundu utazani red Kalahari, lakini ametokana na boa na mbuzi wetu wa hapa kusini anaitwa Newala goats. Kwa maana hiyo tuna uwezo hata kutengeneza mbari mpya hapa inayotokana na hawa Newala goats. Kwa kweli ni jitihada kubwa. Sio hiyo tu, watu sasa hivi kusini huku wanajitahidi kulima vile vile malisho. Ukipita kwenye mabanda huko utakuta malisho watu wanauza. Kwa kweli ni faraja kubwa sana kwamba kituo chetu kile kimefanya kazi vizuri. Pia watu wa halmashauri wametusaidia sana sana sana, kwa sababu na wao wamesomea mifugo pamoja kwamba wafanye utafiti. Kuna vitu walivipata shuleni huko, kuna vingine wamevipata kwenye taasisi yetu ya utafiti, lakini ukiangalia ni faraja kubwa sana kwamba kila banda unalolipita wilaya, halmashauri, lazima uone mifugo tena wazuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau, sio wa kanda hii tu, lakini nje ya kanda, kuja na kujionea na kupata teknolojia mpya.
Sisi kama sekta tumekuja kwa ajili ya kufanya maonyesho kwa malengo kubwa. Lengo kubwa ni kuhamasisha ulaji wa mazao ya uvuvi, matumizi ya mazao ya uvuvi, lakini pia ni kuhamasisha wananchi namna gani wanaweza kuwekeza kwenye uchumi wa bluu, namna gani wananchi wa mikoa hii ya Lindi na Mtwara wanavyoweza kutumia fursa za uchumi wa bluu ili kuweza kuwekeza na kujiongezea kipato, kuongeza ajira pamoja na kuongeza pato la taifa. Katika maonyesho haya mwaka huu sisi sekta ya uvuvi zimeshiriki idara kuu za uvuvi kwa maana kwamba Directorate of Fisheries, lakini pia kurugenzi ya ukuzaji viumbe maji nayo imeshiriki, lakini pia taasisi za sekta ya uvuvi nazo zimeshiriki. Watu wengi wanakuja hapa kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali ikiwemo teknolojia ya uvuvi pamoja na za ukuzaji viumbe maji. Matarajio yetu ni kwamba hawa watu baada ya wananchi baada ya kuchukua mafunzo haya wataenda kuzitumia hizi teknolojia. Wataenda kuzitumia hizi teknolojia kwa ajili ya kuzalisha na kuwekeza kwenye sekta ya uvuvi kwa ujumla. Lakini pia ni kwamba kwa sababu tunazungumzia masuala ya uchumi wa bluu, matarajio yetu ni kwamba mpaka tunamaliza haya mafunzo wadau wengi watakuwa wameshazifahamu fursa ambazo zipo za uchumi wa bluu katika ukanda huu wa Pwani, lakini kwa maana hiyo ni kwamba watakuwa tayari kuanza kuwekeza kwenye uchumi wa bluu.